Wawe wajinga ndio waendelee kufanya nini?
Kumwabudu.
Kumuinamia. So I'm not going for that because I believe when you have money, I have money.
Yes.
Yes. And then hizo siasa zimepitwa na wakati. So namwambia funge virago. And then again we have a candidate called Kalonzo Musyoka. When I was describing a political kingpin, I'm supporting Kalonzo Musyoka because he's the only political kingpin who does not have the qualities or signs and the symptoms of the description that I gave back there. So I'm supporting him. So when I'm supporting him, I told Kalonzo Musyoka, my MP, mtafutie kazi in your government. Akuwe cabinet ama nini. Usimtupe. Siwezi sema, I don't wish him bad.
You just mean you are declaring now, you are declaring now here but that Kalonzo, you are going to be a president 2027.
No. Yeah. He can be. If he wants to be. He can be. Kenyans want him. Jamaa hajai kuwa na, like this election, the electioneering period ile tunaenda, watu watakuwa wanaangalia merits na demerits za huyu mtu, history yake kwa siasa, amekuwa na handle mambo aje, amekuwa na scams ngapi, scandals ngapi, vitu kama hizo.
Wengi wanajua Kalonzo ni mtu mmoja ama ni jamaa moja ambaye ametulia, hapendi fujo, siasa zake ni za ungwana.
Yeah.
Na Kenya watu wanapenda rough person like Raila or Raila Ruto or Uhuru.
No. No, watu wanapendanga watu diplomats.
Yes.
Watu wanapendanga watu ambao wakati kuna furugu wanaweza keti chini na waongee. Why should you fight?
Wengi wanasema yeye ni muoga.
That's a kind of description yenye iko, lakini wacha bro, tukimaliza hii discussion nikwambie kitu. Kitu inakaanga mwenyewe. Hawa vijana hawa watu unaona wameko na hizi trouser, ukitoa hizo vitu ziko na hizo trouser ukatakata uweke hapa na waambiwe urudishe. Utafute mtu wako huwa zikikatakatwa atakuwa anarudishia mwenyewe, sababu kitu inakaa mwenyewe. Umeelewa? The country today, let me give you an example of the country today. It looks like the leader. So, leader physically, is he comfortable? You can't be comfortable because the leader is just like that. Kama leader hata sasa hivi ukutania na William hapa hivi akibeba kagunia, unaweza fikiria ni mtu ako na pesa. So how do you expect you look kama mtu ana pesa kama yeye mwenye anaongoza kwa hivyo? Umeelewa? Kitu inakanga mwenyewe. Ukiangalia manyanga inaendeshwa na mtu ambaye anakaa nganya. Umeelewa? For example, ukienda ukitaka fundi, ukipata fundi msafi atakufanyianga kazi safi. Hata mechanic ule amejaa maoil, ukimpatia kazi anakufanyia kazi chafu. So kitu inakanga mwenyewe. So if Kalonzo is peaceful, our country is been very peaceful. Kama Kalonzo hapendi corruption, nchi yetu itakuwa corrupt. Sababu utaiba kama utaiba ukitumia example ya nani na president aibi, hataki wizi. Haya, if Kalonzo hapendi fujo na anapenda dialogue na kukaa na watu na amani na si mkabila na si nini, watu watakaa hivyo tu.
Watu wanauliza kwamba especially like vile mzee anaenda wanafisa, so now Kalonzo are going to remain leader of opposition.
Nchi itakuwa hivyo. Yeah.
Do you think like ataweza yale mawimbi ya Ruto akimtishia kidogo, I will maintain?
Ruto aliisha, Ruto anapendwa.
Anaweza Kalonzo can I afford to call maandamano then it happen?
The only respect yenye imebaki na Ruto, because he is a president, he is a symbol of unity, and the constitution allows us to respect him. And I do respect him because he's the president. Lakini many times tumeenda mikutano za Ruto, akienda hata kwa makanisa, utapata three quarter ni GSU. Na akisimama hivi unaanza kusikia, ngoja usikie uongo. Watu wanaanza kupigiana. Hata I'll show you a video where you went and kulikuwa na mabishops wameketi hapa nyuma. Si unaona wanakuwa wameketi hivi wakikunyana, unaona wanafinyana finyana, ngoja usikie uongo. You see? That's what I expect. Story ya jaba.
So
And then wakati kuna mikutano hapa, kwanzia tulikuwa unapata like kuna Madaraka Day, unapata uwanja ya Nyayo Stadium imejaa saa 3.
I have one clip.
Sababu Uhuru Kenyatta anakuja na Raila anakuja, watu wamejaa. Saa hizi hata Mama Ngina kidogo kakitu kadogo hapa hivi kajai.
Yeah, I have a clip.
They are paying people to come. Why is he paying people to come? Aya, he is moving all over, anaenda Meru na wapi.
I remember.
Kwa nini watu hawataki wanambu?
So you just mean Kalonzo?
You have losing because you are losing.
You just mean Kalonzo akuwe prepared.
Kalonzo It's not like Kalonzo has said anataka kuwa president for long. And he said, "I'll support Raila and I'll support him again." And there is no agreement. Amewahi na Raila amsupport. So Kalonzo is not expecting Raila to support him. If Raila says, "I'm not supporting Kalonzo," Raila ako na right ya kusema hivyo. Umeelewa?
Alright.
Uhuru si lazima, Kalonzo doesn't need. Kalonzo ana need kusapotiwa na wananchi. Wananchi waseme, "This is the man we want." And that's all.
Wengi nilisikia katika pitapita zangu kama mwanahabari wanasema kwamba Kalonzo ndiye anafaa, lakini kwa ground hawamuoni.
Yes.
Yeye anachezea tu Ukambani kwake, hafiki Western, hafiki Mandera.
Hata Ukambani atembei sana. One thing,
I remember Wavinya akimwambia
one thing, I was ni last week nilipigiwa na jamaa akaniambia ataniweka kwa group ya youth na leaders sababu Kalonzo ameita like people, they want them to sit down and come up with guys with idea, because he is saying anataka kufanya siasa zake na strategy tofauti na zile strategy zimekuwa.
Yes.
Ukiangalia from 2017, Ruto has been campaigning and he was campaigning with money, giving people money and makanisa, uongo mingi.
Entertainment, And use wheelbarrow like slogan.
We are not expecting Kalonzo aanze kutembea kwa makanisa akipeana watu uongo, sababu Ruto alipeana uongo ikawaka. People have learned that it is not working. So I think Kalonzo wants to come more on practical. We have ideas that wakati nakuwa invited we'll share with him ideas mzuri sana kenye anafaa kufanya, what the best time for him to start campaigning, vitu kama hizo. And most of the time Kalonzo already, people knows Kalonzo and understands Kalonzo, the kind of Kalonzo they know. He doesn't need to campaign for himself sana akiongea mingi. But now the impact ya Kalonzo ni who will be the deputy.
Yes, hapo ndio nilikuwa nakuja.
People do not know. So Kalonzo, for him to come around campaigning, I think he wants to come akiwa na his deputy, and his deputy must be very vocal because Kalonzo is not that much vocal.
Na anafaa toke chama gani? Yes. Yes.
Characteristics of the deputy that we require for Kalonzo inafaa kuwa ni outgoing because Kalonzo is not good.
Do you think like
Anafaa kuwa msee anajua kukaunda, kukaunda. Yeah, na mnaweza ni vote hata mi nikuwe deputy president. I can really do it better than even people expect.
Really?
I can really, because hiyo ni job naweza taka. Na nakwambia I can do it mpaka mshangae because wacha tu nizinini juu.
It's okay, it's okay.
Wacha nisibanje mingi ya.
Okay. But do you think like because of maybe iwapo kutakuwa na majaliwa ya Azimio iende hivyo hivyo mpaka final kwa kamba.
Yeah.
Deputy, because of president akikuja na Wiper, deputy anafaa kuja chama gani?
Deputy anaweza kuja na any chama, anaweza kuja na Jubilee, anaweza kuja. Unajua one thing, bro, nikwambie kitu. In 2017 there was no UDA.
True.
Okay? But UDA took over. In some years back there was not Azimio. But Azimio came. There's a time Jubilee was ruling. Jubilee now is the hata huwezi describe. Ukweli. What does it happen? How you play your game. So kuna there is lack na ability to be accepted according to the brand you are creating. Umeelewa? So you can say Wiper, unaweza pata hata hiyo Wiper itakuwa ina maana sana. Inaweza kuwa ni another alliance.
Yes.
Very nice. Inaweza kuwa ni chama tu moja, hata hii Wiper uone watu imekuwa Wiper. Upata hata mtu wa ODM anataka kuwa Wiper because Wiper ndio inauza. Inauza. Umeelewa? Unaweza pata hata ni chama kingine kiko na jina ingine because things change all of a sudden. All of a sudden vitu zimechange. So utapata ni kama ODM iko lakini kuna NASA, ni NASA. ODM iko na ni Azimio. Wiper iko Azimio. You see, like yeah. PNU bado iko. Ukiuliza machama za PNU, PNU there's a time walikuwa ruling party.
Yeah. Yes.
Where is it? Where is the motherfucker KANU?
Ijulikani.
You see, so when the politics, we channel our politics. Kama saizi UDA ndio mafi kabisa.
In fact, kwambia watu UDA wanaanza kukusongea kando, but UDA was a ruling party. Ilikula, ilikimbizana sana na ikakuwa very popular within 2 years. Kweli? Yeah. So it's how you create it, eh?